Muhammad, Muhammad, Muhammad.
Karibuni sana jamani katika ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Naitwa Sheikh Eid Hussein Idi, ni mkuu wa divisheni taaluma, ufuatiliaji na tathmini. Tumemwomba Mheshimiwa Naibu aje hapa ili akusalimieni, alafu baadaye tutaingia ndani kwa wale ambao wamechaguliwa.
Tumefahamiana. Karibu Sheikh. Mheshimiwa Naibu Mufti, kwa heshima kubwa, hawa ni wanafunzi wetu kutoka Maahadishifaa kule Kivunge, ni walimu wa mafunzo ya walimu wa madrasa, wamemaliza masomo yao, kwa hivyo wanakuwa na utaratibu, wanapitia taasisi za Kiislamu ikiwemo taasisi yetu hii. Kwa hivyo pembeni hapa ni mwalimu mkuu Sheikh Faki. Sasa kwa heshima kubwa Mheshimiwa, kutokana na mazingira ya hali ya jua, tuna kuomba wasalimie vijana, waombee dua, wape na saa mbili tatu ili uendelee na ziara yao. Karibu sana.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwezesha siku ya leo kukutana katika kikao kitukufu kama hichi, kukutana na ulama. Basi hatuna budi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia tumtakie rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kazi ambayo ameifanya, na sisi tukiwa ni wafuasi wake tumesimama juu ya misingi hiyo, na tuombe tuthibiti katika misingi hiyo. Nadhani Sheikh ameshatangulia kuzungumza hapa. Mimi labda niseme na furaha kwamba tumetembelewa na mashehe. Kwa mtazamo wangu wa haraka haraka nimeona mashehe wengi wamo ndani ya kundi hili. Kwa hivyo sisi tulikuwa tunahitaji zaidi tupewe nasaha, lakini kwa vile tumesimama hapa, najua walimu wameshatangulia kuzitoa hizi nasaha, na mimi niseme kwa niaba ya ofisi ya Mufti Mkuu, kwanza niseme karibuni, nasi tunafurahia sherehe kubwa kwamba wito wetu umepokelewa na walimu ni kioo katika jamii. Anapotengenea mwalimu, basi tarajio kubwa na wafuasi wa mwalimu watakuwa ni wazuri. Nasi hatuna wasiwasi juu ya hilo, juu ya Maahadishifaa. Kama sijasahau sana, mara iliyopita wale waliomaliza mafunzo tulienda na mratibu wa mafunzo haya, tukaja tukafunga mafunzo. Sasa natarajia na mara hii kama sikujamii atakuja mwenzangu, lakini nasaha nyingi zitapatikana wakati huo insha Allah. Lakini leo kwa kudiriki, nyinyi mkiwa kama ni maulama, mmesoma mengi, mmepokea mengi kutoka kwa walimu. Fadhila za kujifunza sote tunazifahamu, na nyinyi mmebeba ujumbe mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu wassalam.
Ujumbe wenyewe aliusema, khairukum man taallama na. Sasa ujumbe huu ni bendera.
Na ninachosisitiza kwamba tufanyie kazi vizuri, tuhakikishe kwamba sisi tumepata hapa, lakini walioko nyuma yetu wanatutegemea kwamba kwa misingi hiyo hiyo na situache athari huko nyuma, ili zituzungumze baada ya kuondoka kwetu, kwa sababu wenye kusema wanasema binadamu ni historia. Ikiwa binadamu ni historia, yani maisha yako yote yale tokea siku umezaliwa mpaka siku utaondoka duniani, unakuwa ushatengeneza historia. Sasa historia itakuwa nzuri ikiwa kama ndani ya historia yako ile umeacha athari, na bila shaka walotangulia waliacha athari, athari yao ni sisi, na sisi tuache athari, tukiondoka waje watuzungumze. Ikiwa hii bendera itakuwa tumeikamata sawa sawa, basi tutapata hayo. Nadhani leo hii miaka isiyopungua 1400 na nyingi na 40 na walikuweko Sayyidina Abubakar, lakini tunawazungumza kama kwamba sasa hivi tunaishi nao, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali na wengine masahaba wako. Basi ni hivi hivi na sisi tutakapokuwepo tukawa tumeondoka, basi walioko nyuma yetu watakuwa wanatuzungumza vile vile, ikiwa tumeacha na tumeishika ile. Baada ya kusema haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi.